Zamani tuliomba hivi, Baba nakupiga shetani, shetani nakupiga, hunisikii sasa hivi nikipiga shetani. Tangu nianze hii vita mwaka jana mpaka leo, shetani hajaja mbele yangu. Sija kumsikia mimi ni shetani, ni watu tu. Mnanielewa? Tuna manafsi ya watu yaliyompa lifti shetani. Sasa tukishughulika na hayo manafsi ya watu, automatically tumemshinda shetani. Glory to God. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, watu walishindana na watu. Sanbalati na Tobia. Nehemia anasema nimejua wameajiriwa ili niogope, wametoa unabii kinyume na mimi ili nisijenge ukuta wa Yerusalemu. Nehemia anasema Bwana wakumbuke, sio shetani. Nehemia wakumbuke Sanbalati na Tobia. Nataka tushughulike na kina Sanbalati na kina Tobia. Tukimalizana na Sanbalati na Tobia, shetani hana mtaji. Mwandishi wa vitabu ninayempenda ni Rick Warren. Aliandika kanisa akisema makusudi na kanisa, kanisa na makusudi. Rick Warren katika vitabu vyake niliyosoma kimoja aliandika akasema aliona maono, maono waziwazi. Mungu akamwonyesha tatizo la kanisa. Anasema kulikuwa kuna msafara alioona wa maadui. Akaanza kuona ule msafara kuanzia nyuma kwenda mbele. Anasema huku nyuma huku alimuona shetani mwenyewe anaenda kwa kuchechemea, anajiburuta. Shetani anaenda anajiburuta, anaamka anaanguka, anaamka anaanguka. Kwa nini? Yesu alishamalizana na yeye. Tunaingilia vita isiyo yetu, vita isiyo maisha hiyo ya Yesu na shetani. Sisi tuna vita zetu tunaziacha, tunaenda kwenye vita ambayo Yesu alishaimaliza. Hatusomi maandiko. Anatokea mahali shetani sasa, nimemuona, sina neno naye tena, sina kitu naye. Kwa shetani anaanguka, anasimama, anachechemea, hana nguvu, amechoka, maana Yesu alishamshinda. Ila Rick Warren anasema hapo mbele, hapo mbele nikaona mapepo na majini. Mengine yana mguu mmoja kwa ajili ya maombi ya watakatifu, mengine yana mguu mmoja. Unajua hayo vita yake nini? Kina Mikael, kina Gabriel wameshayasambaratisha mapepo na majini. Kwa hiyo yana mguu mmoja, maana kina Gabriel na kina Mikael wapo kushindana nao, malaika wapo kushindana nao, wamechoka nao. Hapo mbele ya mapepo na majini watu wakaanza kuonekana. We, Rick Warren anasema majamaa yamepiga vifua, wamevaa makoti marefu mpaka huko, wanaitwa masonic hawa. Vaa mikoti mirefu mpaka inatembea kibabe, inatembea kibabe. Kuna anasema akaletewa kibao kimeandikwa washirikina wapo, yani wana raha. Huku nyuma hao hao shetani wamechoka, kule mbele kule akaona washirikina mafrimason wana raha. Baada ya mashetani na mapepo, baada ya mapepo na majini kulikuwa kuna wachawi. Nao wamechoka kidogo, wachawi wamechoka. Hivi unajua wachawi wamechoka kidogo Wamechoka. Lakini baada ya wachawi gaming akaanza kuona watu sasa wa kawaida washirikina. Hao walikuwa wanakula chairs, wanakunywa vitu, wana raha, maana kanisa limewaacha, linashughulikia huyo huko nyuma. Hao walikuwa washirikina wa kawaida, yani walikuwa wanatembea kwa raha, wana maguvu, nini, maana wameachwa. Mwana wale unajua ni kina nani? Wale ni shangazi zetu, wajomba zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa ni mama zetu wale, bibi zetu. Kwa wameachwa, watu wanapiga ambapo wameshapigwa. Nisikilize, nataka uache kule, nataka upige hapa. Wakati nawalazimisha wenzangu naoshindana nao hapa niwaeleweshe kinachoendelea, nawaambiaga sio mimi, sio mimi. Wananikazia macho, wananiambia huyo Yesu wako bila wewe si anatumia mtu, toka uone, na mwingine atoke uone, si anatumia mtu. Mnanielewa? Huyo shetani bila wale hakuna lolote. Nyosha mkono wako jisema katika jina la Yesu, aliyeshika maisha yangu ana mwili kama mimi, lazima atayaachia.
Sema lazima atayaachia. Sema lazima atayaachia. Sema aliyeshika maisha yangu anapumua kama mimi, lazima ataachia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema lazima. Kwa mmeanza kunielewa kidogo kwamba vita yetu ikoje. Mnanielewa? Na zamani nilikuwa nawaza, kwamba jamani, watu wa shetani, watu wa shetani watakuwa na macho mekundu, watakuwa na manywele marefu, watakuwa na nywele mababu, wenye mapengo, wenye nini. Hey, brother and sister. Sasa hivi ni warembo. Ili tusiwashtukie. Wale mabibi waacheni wale mabibi. Enzi za mabibi yale acheni nao na macho yao mekundu, wamepika tu vyakula kwa muda mrefu, maisha magumu, wakawa hivyo. Sasa hivi ni modern altar. Modern altar ni warembo. Sasa hivi yani ni vidada ukiviangalia aisha unachumbia. Tena watoto wetu hao wa kiume wawe makini sasa hivi. Yaani vidada ukiangalia unachumbia. Kwa unakabeba kashetani kako mwenyewe kwa kupenda kwako. Unaenda kuwapanako madhabahuni mwenyewe. Wewe mwenyewe unachukua kamzigo kako mwenyewe. Unaenda kuwapanako madhabahuni mwenyewe. Kwa sababu uliangalia nini? Mashavu. Sikiliza. Hatutegwi na visivyostahili kututega. Yaani shetani si mjinga akae mahali pasipo na mvuto. Atakupataje? Yaani mahali ambapo hata wewe hata hakuna shetani hupataki. Mwanangu Jeni anacheka. Yaani mahali ambapo hata hakuna shetani, eti shetani akae kule, akae kwenye yule dada ambaye wewe huna mvuto naye. Kwa nini? Mwaka mmoja naombea mtu hapa, napiga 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 napiga, nimechoka kwa sana za siku niko na prosper. Alafu akatokea mlevi kule ananitukana tukana, pastor okay, pastor okay, anapita hapa kuna madirisha hapa. Pastor okay. Nikamwambia ile mashetani, hebu mwendeni huyo mtu acheni. Wakaniambia wewe, tumuendee mlevi sisi atatufani. Tunatafuta vitu vyenye nguvu, vitu. Mnanielewa? Vitu. Ila sasa nina habari njema, wale warembo wale tunaenda kuwalinda tangu wanazaliwa. Amen. Yaani wakitoka tu kwa matumbo ya mama yao, tuko pale tunapokea pamoja. Na ndivyo nilivyo sasa. Tunapokea, maana hao tunawahitaji nao, maana huko mbele hatujui Bwana atahitaji nani. Musa alimwambia huko mbele ya safari hatujui Mungu atahitaji kitu gani. Kwa hiyo hao nao tunawataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nifunge vizuri juu ya mambo haya.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena.